Meneja wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp ameshtakiwa kwa utovu wa nidhamu kufuatia hasira alizozionyesha dhidi ya mwamuzi msaidizi na hata wakati timu yake akishinda bao 1-0 katika ligi kuu ya taifa la Uingereza dhidi ya klabu ya Manchester City mwishoni mwa wiki iliyopita. Klopp alipigwa kadi nyekundu akirejeshwa katika viti huko, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya yeye kuamua kuingia uwanjani kutoa malalamiko yake kwa refa, akimtuhumu refa huyo mara baada ya Mohamed Salah wa Liverpool kunyimwa faulo mwishoni mwa kipindi cha pili katika uwanja wa Anfield. Taarifa iliyotolewa na FA, yani shirikisho la soka katika taifa la Uingereza, inasomeka hivi: Jurgen Klopp ameshtakiwa kwa ukiukwaji wa kanuni ya E namba 3 ya FA kufuatia mchezo wa ligi kuu Uingereza kati ya Liverpool FC na Manchester City FC Jumapili tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, imesema taarifa hiyo. Taarifa imeongeza kwa kusema kuwa inadaiwa kuwa tabia ya meneja wa Liverpool FC katika dakika 86 haikuwa sawa na ana hadi siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2022 kujitetea kwa nini asiadhibiwe. Taarifa hiyo imesema uamuzi huo unamaanisha kuwa raia huyo wa taifa la Ujerumani yuko huru kuchukua jukumu la kuinoa timu yake watakapokabiliana na West Ham United siku hii ya Jumatano. Liverpool wako katika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na pointi 13 katika michezo 9, pointi 2 mbele ya West Ham walio katika nafasi ya 12. Sasa bwana Klopp ana kibarua cha kujitetea mwenyewe kuhusiana na hicho ambacho amedaiwa kukifanya na kukiuka kanuni za FA.